Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapenda kuendelea na kuangalia baadhi ya ndoto. Tulitoa ilmu kutokana na ndoto za mtu akiota ndoto hizo anakuwa yuko katika kheri, lakini kuna kinyume chake. Kuna mtu akiota baadhi ya ndoto ajue amepata mashaka makubwa. Mwenye kuota ndoto zifuatazo, basi ina viashiria vya kufungika kwa mwili, inaashiria kupatikana na marogo katika mwili wake, ama kunyemelewa na uadui ambao anao katika mazingira yake husika. La kwanza, kama mtu ataota mbwa mweusi, ataota kunguru mweusi, ataota paka mweusi, wamemng'ata huyu mtu ndani ya usingizi wake kwenye ndoto hiyo, basi kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, huyu mtu atakuwa tayari ameshaingia katika viashiria vya mambo mabaya ambayo anafanyiwa, na wengine wanakuwa tayari washapata majini wabaya ambao wako ndani ya mwili. Kuna wengine tayari watakuwa ni ishara ya kuwa na uchawi ndani ya mwili. Ukipata ndoto hii upesi, mjiangalie, usikae tu ukasema basi hiyo ina maana yake kubwa sana na maana yake sio nzuri. Jambo la pili, ndoto ya pili, ukiota umepigwa teke na punda mweusi ama punda wa rangi ya kijivu kakupiga teke, basi ujue ishara hiyo ni ishara ya kuvugumizwa katika harakati zako. Kwa hiyo chukua makini na uchukue tahadhari juu ya kujifanyia baadhi ya zile sura za kujikinga. Jambo la tatu, mtu akiota amng'atwa na wadudu wafatao: nyoka, tandu, nge. Umeng'atwa na umeamka asubuhi bado unaisikia ile hali ya kung'atwa, ule maumivu ya kung'atwa viko. Ukaota hivi na mbwa mweusi akakung'ata kadhalika, utaona hali hiyo umeamka nayo, basi ujue ni ishara ambayo inaingia katika ishara sio nzuri katika ahawali yako na hali zako. Na ukiota umekutana na mzoga, mzoga wa mbwa, mzoga wa paka, mzoga wa nyoka mweusi, ili mradi ikawa kwenye hawali hizo ya mzoga mzoga wale wadudu ambao sio sawa sawa, waliopokelewa katika sheria wauawe, basi hiyo uwe na tahadhari. Ndoto hiyo inakuwa haiko katika taawili nzuri, inakuwa katika taawili ya matatizo. Ama umelala ukaota umeota fuvu, umeshtahama kifuvu, lile fuvu linakusemesha, ama lile ufuvu unashanga, ama unaamka unaota skeleton kama mtu ameinuka lakini yuko mifupa mitupu, ujue hapo tayari umeshapata shida ya kupata majini mabaya ya makaburini. Na mtu yoyote anapota ndoto hizi, kuna mambo yanajitokeza. Kwanza, shughuli za huyo mtu umekuota ndoto kwa mara kwa mara, shughuli zake zitakuwa zinasimama, na kila anachokipanga hakipangiki, na kila anachojaribu kujikakamua mambo yanakuwa hayasogei kabisa. Hata aliyekuwa awe na tajiri, hata kupewa msaada ama kukopa kunakuwa ni kugumu. Kwa nini? Tayari anakuwa ameingia kwenye shida iliyokuwa kubwa. Na ya saba, ukiota umezungukwa na wanyama hawafatao, lakini hali ya kuwa wanakutisha, hali ya kuwa kama wanakuparua, Aliyakuwa, lakini wako hawa wanyama mbwa, paka, lakini wawe wa rangi gani kwa tawili? Wawe wa rangi nyeusi, ujue hapo pana shida kubwa. Mara nyingi watu wabaya hutumia wanyama hawa, kadhalika na baadhi ya ndege kama vile kunguru, kama vile popo. Hao wote unapoona katika kwenye ruya wanarudi mara kwa mara, lazima uchukue tahadhari. Haya ni mambo ambayo tunapenda kuyatoa kwa watu wanaposikia ndoto za hivi hawazielewi, wakimbilie upesi sana kujifanyia tahassan, wajifanyie kinga kwa kusoma zile sura zilizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kila mwenye kuwa na taawili, mwenye kutaka taawili ya ndoto yake, basi inshallah tunaweza tukasaidizana. Kama umepata ndoto huielewe, basi inshallah tupeane taarifa, tupeane hilo jambo. Kama tunaweza basi tutakupa njia, kama hatuwezi tutauliza kwa mashehe na watu ambao wenye elimu hiyo waliotuzidi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.